Mashirika ya kijamii pamoja na wakazi katika eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, yanamwomba mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari KPA William Ruto kuwapa vijana kutoka eneo hilo nafasi za ajira kwa asilimia kubwa, wakitaja kwamba vijana wengi wamesoma na wako na vibali lakini hawajapata kazi. Wakizungumza hapa jijini Mombasa, wametaka wale wazazi ambao wana watoto walemavu wapewe kipaumbele katika kazi ili waweze kuwasaidia watoto wao.
Sisi kama wakazi wa Likoni, mategemeo yetu sana ni vijana wetu waandikwe kazi. Sana vijana wamekaa mtaani, sijui mapanga nini kusumbua, ni kwa sababu ni ukosefu wa kazi. Tunaomba kupitia kwa managing director wa KPA, kwa sababu we are part and parcel sisi katika KPA, sisi tuko Likoni, pale maji ya KPA imekaa. Tunaomba una uajiri utakaokuja hivi karibuni, vijana wetu waandikwe kazi.
Vijana wamesoma, wako paka na masters ambao ni ya baharini. Kwa hiyo ni sisi tufanyiwe bidii sahihi, kazi ziko, ni mipangilio ifuatwe kwa usawa. Kama sisi ni mabaharia wa Kenya, tupatiwe nafasi zetu bila kunyanyaswa.
Government ama serikali yetu inaangalia mlemavu physically, haiangalii sisi wazazi wenye watoto walemavu. Kuna kazi ambazo zinatoka. Mimi ni mzazi, naweza tafuta mtu nikamwachia nikaenda nikafagia hata KPA. Kazi za Dongo Kundu zinakuja. Hata sisi wazazi tunataka kazi ili tuweze kusaidia hawa watoto wetu.
Hata hivyo, mashirika hayo yamemshukuru mkurugenzi mkuu wa bandari kwa kuhakikisha kwamba maeneo mbalimbali ya pwani yanafaidika na miradi mbalimbali hasa kujenga mashule, wakisema kwamba kuna ongezeko kubwa la mapato ikilinganishwa na uongozi ambao umekuwa miaka ya awali katika halmashauri ya bandari. Vile vile wamemwomba kiongozi huyo kujenga shule katika eneo la Mtongwe baada ya ile ya awali kuchukuliwa na maafisa wa jeshi la majini.
I want to tell you, Captain Ruto has introduced tremendous inclusion policies. There's the policy of giving tenders to community groups, CBOs, women group, youth groups, and then the small and micro companies are all being considered for their level of, so there is equity at the port, there is equality at the port.
Kule Navy sasa hatuwezi peleka watoto kulingana na hali ya maisha, hatuna vibarua. Ile skuli ilikuwa ni ya wananchi, tulijengewa na pesa ya CDF, lakini imekabidhiwa watu wa Navy. Sasa wazazi tunapata shida, tunamuomba Mheshimiwa Ruto ambaye ni Meja Direct wa poti aje atutengezee skuli nyingine pale Mtongwe Mweza, na sisi tuwe na sekondari ya wananchi tujivunie.
Aidha, wameyataka mashirika ya umma ambayo hayatii faida pamoja na kuvuja kwa pesa ya wananchi kuvunjwa au kuunganishwa na mashirika mengine ili kuhakikisha kuna faida katika mashirika yote ya serikali.
I have a parastatal or government corporation which is incorporated by an act of parliament or under the State Corporations Act is not performing and is a liability to the economy or to the state. They should be merged or they should be done away with, and then the operations taken to the parent ministries. And one of them here, I believe Kenya Maritime Authority should be a department in Kenya Ports Authority.
Kuna parastatals nyingi ambazo hazitii faida katika ino Kenya, na nyingi pia zinataka zifuate mfumo huo huo pia. Rais akiona kwamba kuna parastatal linapoteza pesa za wananchi, za walipa kodi, sheria ifuatwe, zivunjwe pia.
Kwa upande wa masuala ya uchumi samawati, wamesema kuna haja ya kupigwa msasa katika idara mbalimbali za mamlaka ya baharini kwa sababu ya ubaguzi ambao umekithiri miongoni mwa viongozi kwa wafanyikazi, huku akitaka serikali kuu pamoja na uongozi wa bandari nchini kuhakikisha pesa za wavuvi za East Africa Cargo zinapeanwa kwa wakati unaofaa, wakitaja kwamba wenzao kutoka mataifa jirani wameweza kunufaika.
Kuna wazee wetu wamekufa Tanzania, Uganda washalipwa. Kwa nini Kenya pesa ziko lakini zimewekwa katika bank, watu wanazidi kula kwenye matumbo yao? Hii ndio inachangia maandamano yasiyokuwa na mipangilio, kwa sababu wengine wanashiba, wengine wanalala njaa. Na kuna wale wazee bado wako na watoto wao wanataka kusomesha, wako na wajukuu wao, mtu ana nia ya kusomesha na pesa yake iko. Kwa hiyo tunaomba rais wetu wa Kenya na yule kiongozi ambaye ameshikilia KPA, Hii pesa isimalize huu mwaka, wale wazee wavune matunda yao, na nyinyi viongozi ambao mko juu mpate baraka za wazee.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka Mombasa, mimi ni Jose.